الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، ni mara nyingine tukiwa katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR, fiqhi iliyowepesishwa. Tuko katika sehemu ya pili ya kitabu ambayo ni sehemu inayohusiana na swala, na kwenye sehemu hiyo ya pili tulishauanza mlango wa 14, albabu rabi ashar fi salati alkusuf, mlango wa 14 ambao unazungumzia swala ya kushikwa kwa jua au kushikwa kwa mwezi. Na hii inakuja baada ya kuizungumzia salatul istisqa, tukaona namna inavyosaliwa na maelekezo ya sheria katika salatul istisqa ambayo ni swala ya kuomba mvua. Kwenye mlango huu wa 14 ambao unazungumzia swala ya kushikwa kwa jua au mwezi, chini yake kuna vipengele kadhaa. Tulibahatika kusoma kipengele cha kwanza ambacho ni taarifu al-kusufi wal hikmatu minhu, maana ya kushikwa kwa jua au kwa mwezi na hikma ya swala hilo. Kwa hiyo leo tulitakiwa tuanze na kipengele cha pili, lakini si vibaya ili mlango ushikane, tuanzie kwenye hiki cha kwanza, tupitie kwa haraka haraka ili tuwe pamoja. Almas'alatu alula, jambo la kwanza katika kuizungumzia swala ya kushikwa kwa jua au mwezi, taarifu alkusufi, maana ya kusufu, walhikmatu minhu, na hikma kwenye hiyo kusufu. Qala alkusufu, kusufu maana yake huwa inhijabu dawi ahadi nayiraini, ni kupotea mwanga wa moja kati ya viwili vinavyotoa mwanga, yani ashamsu walqamar, jua na mwezi. Kupotea kwa nuru ya jua, mwezi, bisababin ghairi mu'tadin, kwa sababu isiyokuwa ya kawaida. Hiyo ndio inaitwa alkusuf. Waswahili wanasema kushikwa kwa jua au kushikwa kwa mwezi ni kupotea nuru ya jua, mwanga wa mwezi, kwa sababu isiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu miongoni mwa sababu za kawaida labda ni mawingu, ni mchana lakini jua halionekani kwa sababu wingu limetanda mawinguni. Kwa hiyo inapotokea jua limepotea, mwezi umepotea kwa sababu isiyokuwa ya kawaida, hiyo ndio inaitwa alkusuf, kushikwa kwa jua au mwezi, na ni jambo taban maruf linajulikana. Qala walkusufu walkhusufu bimaana wahid, na haya maneno mawili alkusufu na alkhusufu maana yake ni moja, japo kwa kutofautisha wanasema alkusufu lishamsi walkhusufu lilqamar. Kusuf inatumika kwa maana ya kushikwa kwa jua na khusuf inatumika kwa maana ya kushikwa kwa mwezi, lakini yote ni maana ya kushikwa kwa kimoja kati ya hivyo viwili. Qala wa yuhdithu Allahu azza wa jalla dhalika takhwifan liibadi, na Allah azza wa jalla huyafanya haya mambo kwa ajili ya kuwahofisha waja wake, kuwahofisha wajue kuna muumba, kuwahofisha wajue dunia na mwenyewe, kuwahofisha wajue yupo muumba wa jua na yupo muumba wa mwezi, na hivi vitu havijiendei tu. Kuwahofisha ili wajue kwamba kama hivi vikubwa yupo ambaye anaweza kuvizuia visifanye kazi ya kawaida, wewe kijidogodogo utamshinda nini Allah azza wa jalla? Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwahofisha waja wa Allah hata yarji'u ilayhi subhana, ili warudi kwa Allah azza wa jalla. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa.
Na wala hatutumi ishara zetu isipokuwa kwa ajili ya kuwahofisha waja. Hii ilikuja katika mtiririko wa kuzungumzia muujiza wa Nabiullahi Saleh. Hiyo ni aya, ni alama katika alama alizopewa Nabiullahi Saleh zinazoonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah. Na yapo mengi yanatokea duniani hapa ambayo ni viashiria juu ya ukubwa wa Allah, waje warudi kwa Allah, ikiwa ni pamoja na kusuf au khusuf. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Japo aya hii inazungumzia masala ya moto, lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Kwa hiyo hikma hasa ya kutokea kushikwa kwa jua au mwezi ni Allah kuwahofisha waja wake ili warudi kwa Allah. Bali wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, si kushikwa kwa jua na mwezi tu, hata yanapotokea mafuriko, upepo mkali, vimbunga, matetemeko, malengo ndiyo haya haya, takhwifu libad, ni kuwahofisha waja wa Allah azza wa jalla ili wazinduke wale walioingia kwenye mughafala, watanabahike wale waliojisahau. Na hivi karibuni tu pametokea tetemeko katika nchi gani? Moroko juzi juzi tu. Na ni katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyatabiri kuwa yatakithiri kutokea akhiru zamani. Kuna mengi yatatokea, miongoni mwa hayo ni kathratu zalazil, kukithiri matetemeko ya ardhi. Katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, qala alayhi salatu wassalam, la taqumu saa, hakita simama qiyama, hatta yuqbada alilm, mpaka elimu ikamatwe, elimu iinuliwe, iondoshwe. Na elimu inaondoshwa kwa kuondoshwa kwa wanazuoni, bimauti alulama. Watakthura zalazil, na hakita simama qiyama mpaka yakithiri matetemeko ya ardhi. Wayataqaraba zamanu, na hakita simama qiyama mpaka zama zikaribiane. Maana ya zama kukaribiana, ima kukosa baraka katika nyakati zetu na maisha yetu, au muda kwenda haraka haraka tofauti na hapo awali. Na hili Mtume alayhi salatu wasalam amelitaja kwenye hadithi nyingine kwamba hakitasimama kiyama mpaka zama zikaribiane, mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama juma, juma litakuwa kama siku, wa hakadha. Leo unalala unaamka, la Ijumaa imeshafika. Unalala unaamka, la Jumanne imeshafika, ni siku nyingine ya darsa, wa hakadha. Jambo la nne akasema alayhi salatu wassalam, wa tadhhara alfitan, na kiyama kitasimama mpaka fitna zidhihiri za aina mbalimbali. Kwa hiyo katika yale aliyoeleza na kuyabashiri ni pamoja na kathratu zalazil, kukithiri kwa matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo anachoeleza wanazuoni akiwemo Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba wajibu wa Muislamu panapotokea mambo kama haya pamoja na matetemeko ya ardhi, albadaghu bitaubati ila Allah, ni kufanya haraka kutubia kwa Allah azza wa jalla, wa sualuhu alafiya, na kumuomba Allah hueni, wa kathratu dhikri wa istighfari, na kukithirisha kumtaja na kumuomba maghfira Allah azza wa jalla. Na wala hakuna dua maalum kwamba tetemeko linatokea basi watu waseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hakuna huo utaratibu. Kwa hiyo azalazil katika hikma ni takhwifu alibad, kama ambavyo kusuf na khusuf katika hikma za kutokea haya majambo ni Allah kuwahofisha waja wake. Jamani, sisi na mwezi nani mkubwa katika maumbile? Yani wewe binadamu na mwezi nani mkubwa? Wewe ni kidubwasha kidogo. Wewe na jua nani mkubwa? Bado binadamu ni kidude kidogo. Kwa hiyo hili jua ambalo wengi wanahisi kama vile linachomoza automatic, linazama automatic. Hakuna kitu kina run automatic katika hii dunia. Hakuna hicho kitu. Hata wewe mwenyewe haupo automatic. Hata kama unaona umesetiwa automatic, Lakini aliyekuumba hivyo ni nani? Ni nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kweli kuna baadhi ya system unaona kama vile zimewekwa automatic, lakini hazijaja automatic. Allah ameziweka hivyo na akitaka anazisimamisha ndani ya second. Idhan wa yuhdithu Allahu azza wa jalla dhalika takhwifan liibadihi hatta yarji'u ilayhi subhanahu. Na Allah huyaleta haya kushikwa kwa jua au mwezi kuwahofisha waja wake ili warudi kwa Allah. Kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llah, jua na mwezi ni ishara mbili katika ishara za Allah, yani zinazoonyesha uwepo wa Allah. La yakhsifani limauti ahadin wala lihayati, hakishikwi kimojawapo kwa mauti ya mtu au kwa uhai wake, kwamba leo jua limeshikwa kwa sababu fulani kafa au fulani kazaliwa au fulani kaja. Hapana. Wa innama yukhawifu Allahu bihima ibadahu, kwa kushikwa kwa mwezi au jua Allah anafanya hivyo kuwahofisha waja wake. Kipengele hiki tumekimaliza, ambapo ni maelezo ya maana ya kusuf na hikma yake. Almas'ala thania, sehemu mpya ambayo leo tunaanza nayo ni kuanzia kipengele cha pili kwenye salatul kusuf, hukmu salati alkusufi wa daliluha, hukmu ya swala ya kushikwa kwa jua au mwezi na dalili yake. Qala wa salatul kusufi wajibatun ala ma sarraha bihi Abu Awana fi sahihihi, na salatul kusuf ni wajiba, ni wajib, ni lazima kama alivyoeleza wazi Abu Awana kwenye sahihi yake. Wa hukiya an Abi Hanifa, na ndicho kilichosimuliwa kutoka kwa Abu Hanifa, naye anaona ni wajib. Wa ajraha Malikun majra aljumua, na Imam Malik ameipa salat alkusuf hukmu ya sala ya Ijumaa. Qala wa qawwa Ibn al-Qayyim rahimahullah al-qawla liwujubiha, na al-Allama Ibn al-Qayyim kauli inayosema kuwa swala hiyo ni wajib ameipa nguvu. Wa ayyadahu Sheikh Ibn Uthaymeen, na Sheikh mwana wa Uthaymeen Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen naye pia kauli hii ameiunga mkono. Wadhālika lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amara biha wa kharaja fazi'an ilayha, kwa sababu mtume alipotokea kushikwa naye alitoka na akaamrisha. Wa akhbara annaha takhwifun lilibad, na akawahabarisha waja kwamba hii ni kuwahofisha waja wake, yani waja wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hukumu yake ni wajib, lakini huenda uwajibu huu unaozungumzwa ni alwujubu alkifai, sababu haiwezi kuwa wajib kama ilivyo swala ya dhuhuri. Yani swala ya dhuhuri ikikupita jamaa unatakiwa uswali mwenyewe. Kwa hiyo hii ni wajib, bi maana watu wasiache kuswali hii swala. Inawezekana wasiswali wote, lakini wapatikane ambao watautekeleza wajibu huu. Almas'ala thalitha, jambo la tatu, waqtuha, muda wake, muda wa swala ya kushikwa kwa jua au mwezi. Qala waqtuha min ibtida'i alkusufi ila dhahabihi, muda wake ni kuanzia pale huo mwezi unaposhikwa au jua mpaka litakapotanzuka. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha raaitum shay'an min dhalika fasallu hatta yanjaliya, mnapoona kitu katika hivi kushikwa kwa jua au mwezi, swalini mpaka patanzuke, jua liachiwe au mwezi uachiwe. Tayib, nukta ya kuzingatia sasa hapa ni hii ifuatayo. Almas'alatu rabi'a, kipengele cha nne, kaifiyatuha wa ma yuqra'u fiha, namna yake inaswaliwa vipi salatul kusuf na ni kitu gani kinasomwa katika swala hiyo. Kwa hiyo tuwe makini hapa, na lengo ni kwamba tukimaliza hiki kipengele cha nne, kila mmoja wetu awe na uwezo wa kuswalisha hiyo swala, kama ambavyo tunaamini hivi sasa kwa wale tuliokuwa pamoja kwenye salatul istisqa, kila mmoja amejua namna ya kuswali salatul istisqa, na kama kuna sehemu ilikupita basi unaweza ukarudi kwenye darsa iliyopita utaipata. Qala wa kaifiyatuha, na namna yake. Rak'atani ni rakaa mbili. Swala yenyewe ni rakaa ngapi? Rakaa mbili.
Nafikiri tupo ambao tumeshaswali hiyo swala, au hakuna aliyewahi kuswali swala ya kushikwa kwa jua au mwezi? Shabani, na wewe hujawahi? Hujawahi kuswali swala? Mashaallah. Kwa hiyo sio swala ngeni, japo wengi wanaikimbia kwa sababu ndefu kidogo. Rak'atani ni raka mbili. Yaqra'u fil ula jahran laylan kanat au nahara. Kwenye rakaa ya kwanza atasoma kwa kusikika, yani imamu iwe ni mchana au usiku. Taban usiku ni kushikwa kwa mwezi, mchana kushikwa kwa jua. Kwa hiyo inapotokea ni kushikwa kwa jua utasoma kwa sauti inayosikika imamu, kushikwa kwa mwezi kadhalika. Yani sio swala inayosaliwa kimya kimya, watu wakawa wasikia tu Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hapana, kisomo kinatakiwa kisikike. Kwa hiyo yaqra'u fil ula jahran al-Fatiha, kwenye rakaa ya kwanza atasoma kwa sauti inayosikika suratul Fatiha, alhamdu, kama kawaida, na maamuma tutaitikia amin. Wa suratan tawila, alafu baada ya hapo atasoma sura nyingine ndefu. Hii inakuwa ndefu kuliko tarawih. Inawezekana kile kinachosomwa kwenye rakaa ya 8 kikasomwa kwenye rakaa hii rakaa moja, inawezekana. Yaani rakaa ya kwanza imamu akapiga juzuu nzima, inawezekana kabisa. Wala watu wasiseme imamu huyu karefusha. Hii swala ya asili yake ni kurefushwa, bali imamu tunatakiwa tumshangae kama atatupunja, eti anatuswalisha kusufu ndani ya dakika 10 imeisha, kama vile anatuswalisha swalatul isha. Hapana, huyu atakuwa hayuko serious. Kwa hiyo baada suratul Fatiha kwenye rakaa ya kwanza atasoma sura ndefu, thumma yarka'u tawilan, kisha atarukuu rukuu ndefu, rukuu ndefu. Thumma yarfa'u, kisha atainuka kutoka kwenye rukuu. Taban akirukuu ni vile vile subhana rabbil azim. Kisha atainua kichwa, fayusammi'u wa yuhammidu wala yasjudu. Atainuka, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, alafu haendi kusujudu. Anafanya nini? Bal yaqra'u al-Fatiha wa suratan tawilatan duna al-ula, bali atasoma tena alhamdu na sura nyingine ndefu, lakini si ndefu kama ya kwanza. Yani hii ya pili kidogo ataipunguza kidogo. Inawezekana kama raka ya kwanza alisoma juzuu mfano. Hakuna kiwango kwamba hapa mpaka hapa, tunatoa tu makadirio ili mradi kile kinachosomwa kiwe kirefu. Labda tujalie raka ya kwanza amesoma juzuu moja mfano yenye karatasi 10 kwa mushafu wa Madina, labda raka ya pili akasoma karatasi 8 kwa mfano. Sio raka ya pili, ndio hiyo ya kwanza, yani kisomo cha pili. Qala thumma yarka'u, kisha atarukuu, thumma yarfa'u, kisha atainuka, thumma yasjudu sajdataini tawilataini, kisha atasujudu sijida mbili ndefu. Kwa hiyo utapiga takbira raka ya kwanza, unapiga takbira suratul Fatiha na sura nyingine ndefu. Baada ya kumaliza Allahu akbar, unarukuu, sami Allahu liman hamida, unainuka kutoka kwenye rukuu, unafunga tena swala alhamdulillahi rabbil alamin. Baada wala dhalin unaanza au unaendelea na kisomo sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum wa hakadha. Baada ya kumaliza kisomo Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, sasa unaenda kurukuu, Allahu akbar. Kwa hiyo rakaa moja ina rukuu ngapi? Mbili. Na suratul Fatiha inasoma mara ngapi? Mara mbili. Na sura nyingine baada al-Fatiha kadhalika mara mbili. Qala thumma yusalli thaniya kalula lakin dunaha fi kulli ma yufalu, kisha ataswali rakaa ya pili, yani kule kwenye sijida kama kawaida tu, sijida ya kwanza, ya pili, atainuka kuja kwenye rakaa ya pili. Kwa hiyo rakaa ya pili ataiswali kama alivyoiswali ya kwanza, bi maana atasoma Fatiha, atarukuu, atainuka, yani Fatiha na sura, atarukuu, atainuka, alafu Fatiha na sura, atarukuu, atainuka, alafu atakwenda kusujudu, amalize sijida mbili, akae tahiyatu. Qala lakin dunaha fi kulli ma yufalu, lakini hii rakaa ya pili ataendelea kuipunguza kidogo kwenye kila kitu, isifanane kwenye urefu na rakaa ya kwanza, si kwenye kisomo wala kwenye rukuu wala kwenye sujud. Ya pili ipunguzwe kidogo.
Qala thumma yatashahadu wa yusallimu, kisha atakaa tahiyatu na atatoa salamu. Kwa hiyo ni raka mbili zenye rukuu ngapi? Nne. Na sijida ngapi? Nne. Na Fatiha ngapi? Nne. Hii ni nne nne, ni mbili kwa nne hii. Fatiha nne. Na visomo baada al-Fatiha vinne pia. Kwa hiyo hapa juu ndio pa kuzingatia, tusikie tukaachana jamani. Hapa juu ndio pa kuzingatia. Qala liqauli Jabir, haya yote ni kwa kauli ya Jabir mwana wa Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, anasema kusifati shamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi yawmin shadidil harri. Kuna jua liliwahi kushikwa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam katika siku ambayo ilikuwa ni siku ya jua kali, na jua kali la kule ni jua kali kweli, kama ambavyo baridi ni baridi kweli. Fasalla bi ashabihi, Mtume alayhi salatu wassalam akawasalisha masahaba zake. Qala fa atala alqiyama hatta ja'alu yakhirun, bwana Mtume akarefusha kisimamo mpaka watu wakaanza kama vile wanataka kuporomoka, watu hoi bin taabani. Thumma raka'a fa atala, kisha akarukuu akarefusha rukuu. Thumma rafa'a fa atala, kisha akainuka akarefusha qiyam, bimaana akasoma tena suratul Fatiha na sura nyingine. Thumma raka'a fa atala, kisha akarukuu akarefusha rukuu. Thumma sajada sajdataini, kisha akasujudu sijida mbili, taban baada ya kuinuka kutoka kwenye rukuu. Thumma qama fasanaa nahwan min dhalika fakanat arba'a rak'ati wa arba'a sajadat, kisha akainuka akafanya kama alivyofanya rakaa ya kwanza, ikawa ni swala yenye rukuu. Hizi rakaati inakusudiwa zile rukuu za kurukuu, Swala yenye rukuu nne wa arba'a sajadati na sijida nne. Nafikiri swala hii iko wazi sasa, hakuna ambaye itamshinda kuiswalisha. Qala wa yusannu an ya'idha al-imamu an-nasa ba'da salati al-kusufi wa yuhadhdhirahum min al-ghafla wal-ightirar bid-dunya wa ya'murahum bil-ikthari min ad-du'a wal-istighfar. Na inasuniwa baada ya sala imamu awape watu waadhi na watahadharishe na kughafilika, awahimize kurudi kwa Allah, wasighurike na dunia, wakithirishe dua na kumwomba Allah maghfira. Lifili nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa mtume kafanya hivyo. Faqad khataba an-nasa ba'da as-salati, aliwahutubia watu baada ya sala. Waqala, na akasema, inna ash-shamsa wal-qamara ayatani min ayati llah, hakika jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Allah. La yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, hakishikwi kimojawapo kwa kifo cha mtu au kwa uhai wake, haina mahusiano. Na tunapofika kwenye nukta hii tunasisitiza ili masharifu wasije wakanunua kesi, maana hawakawii. Jua limeshikwa aseme kwa sababu yangu mimi sharifu, au mwezi umeshikwa aseme ni kwa heshima yangu mimi sharifu. Haina mahusiano na sharifu yoyote hii, wala haina mahusiano na mheshimiwa yoyote, wala haipangwi na binadamu. Binadamu hutabiri tu, lakini anayepanga mwenyewe ni Allah azza wa jalla. Na kama watu wangekuwa na khiari, jua na mwezi visingeshikwa. Hakuna anayetaka hilo litokee. La yankasifani limauti ahadin wala lihayati. Fa idha raaitum dhalika, mnapoona hilo linapotokea hilo, fad'u Allah wakabbiru wasallu watasaddaqu, muombeni Allah azza wa jalla, mtukuzeni Allah azza wa jalla, swalini na kithirisheni pia kutoa sadaka. Kwa hiyo anachoamrishwa Muislamu ni kurudi tu katika kheri, ni kurudi katika taa, ni kurudi katika mambo ya uchamungu, isiwe tena ni kushangaa shangaa, jua limeshikwa, mwezi umeshikwa, leti tuvae miwani tuangalie likoje kisayansi, wanasemaje, ina madhara, ina afya. Anta ifza ila sala, kimbilia kwenye nini?
Kwenye sala. Fa idha intahat as-salatu qabla al-injilai, swala ikimalizika na bado hapajatanzuka, labda mwezi umeshikwa kumshikwa kwenye saa mbili mbili, watu wamepiga mpaka saa 5 wamemaliza kuswali, bado kiza kinene, au jua limeshikwa saa 3, watu wameswali mpaka saa 6 bado giza, wanafanyaje? Watarudia tena swala? Hapana, hii inaswaliwa mara moja tu, ikishamalizika imemalizika, hakuna tena kurudiwa. Fa idha intahat as-salatu qabla al-injila fala tuad as-salah. Swala inapomalizika ile hali jua au mwezi haujaachiwa, haturudii kuswali. Kinachotakiwa bali yadhkuru Allaha wa yukthir min duaihi, na watu waendelee kumdhukuru Allah, kumuomba Allah azza wa jalla awarudishe katika hali ya kawaida, na wala sikurudia kuswali. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, fasallu, swalini, bimaana jua linaposhikwa au mwezi, fasallu, swalini, wad'u hatta yukshafa ma bikum, naendeleeni kuomba mpaka muondolewe hicho kilichowasibuni. Qala fadalla ala annahu in sallama min as-salati qabla al-injila tashaghala bid-du'a. Hii maana yake ni kwamba ikiwa swala itamalizika kabla ya jua au mwezi kuachiwa, watu wanatakiwa washughulishwe na dua, wamwombe Allah azza wa jalla awarudishe katika hali ya awali. Kinyume chake, wa idha tamma al-injila'u wa huwa fi salati, na inapotokea jua au mwezi umeachiwa watu wakiwa bado wako ndani ya swala, kiza kimetanda mchana, watu wakaingia msikitini, wamemaliza raka ya kwanza, wanakuja ya pili, mashallah pametanzuka, jua likawa linaonekana kamili. Kinachotakiwa ni nini? Unakata swala hapo hapo kwamba khalas, kilichotufanya tuswali tayari, kwa sababu idha urifa sababu batala alajabu, tunakata na sisi swala. Hapana, atammaha khafifatan wala yaqta'uha, ataikamilisha lakini kwa wepesi. Sasa sio kile kisomo kirefu, na wala asiikate, bali aikamilishe, lakini akhafifishe kisomo na asitawilishe rukuu na sujud. Yani malizika yale yanayohusiana na swala ya kushikwa kwa jua au mwezi. Na hakika swala hii ni katika swala nyepesi, japo changamoto yake ni kwamba haiswaliwi mara kwa mara, kwa sababu haya mambo hayatokei mara kwa mara. Inawezekana ukapita mwaka hapajaswaliwa hii swala hii, miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Kwa hiyo inawezekana leo hili unalisoma mpaka yanakuja kutokea hayo huko kijijini, huko shamba, huna hata kitabu kwamba uperuzi kwa haraka haraka, unakosa namna. Kwa hiyo cha msingi ni kujaribu kujikumbusha kila muda kwa hili na kwa yote ambayo tumeyasoma. Albabu alkhamis ashar, tuhamie kwenye mlango wa 15. Bado tuko kwenye sala, fi salati aljanaza wa ahkamu aljanaiz. Mlango wa 15 ni kuhusiana na swala ya maiti na hukumu za swala hiyo. Swala ya jeneza. Jeneza kwa lugha ya Kiarabu janaza, hii inatamkwa janaza na inatamkwa jinaza bifathi aljim wa kasriha, na maana yake ni almayit, ni maiti. Kwa hiyo swala ya jeneza sio zile mbao, sababu Uswahilini jeneza si lile la kubebea maiti. Maiti anaitwa maiti tu, kile kitanda cha kumbebea ndio Waswahili tunaita jeneza. Lakini Uarabuni jeneza sio zile mbao, jeneza ni almayit. Kwa hiyo salatul janaza ni swala ya maiti. Kwa hiyo hata tukienda kwamba kwa maneno tuliyozoea swala ya jeneza, tuelewe kwamba ni swala ya maiti, Sababu jeneza aliswaliwi tupu. Japo wapo waliotofautisha kwenye matamshi, wanasema ikiwa ni janaza bi fathi aljim maana yake ni mayit, ikiwa jinaza bi kasri aljim ni an-nash, jeneza sasa kile kitanda anachobebewa maiti. Lakini ala kulli hal tunaposema swala ya jeneza maana yake ni swala ya maiti. Qala wa fihi masail, na kwenye mlango huu unaozungumzia swala ya jeneza kuna vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, Neno aljanaiz. Qala aljanaiz jam'u janaza bi fathi aljim wa kasriha bi ma'nan wahid. Neno janaiz ni wingi wa neno janaza katika lugha ya Kiarabu, na linatamkwa janaza kwa jim yenye fatha au jinaza kwa jim yenye kasra. Bimaana wahid, maana yake ni moja, bimaana mayit. Waqila, na pamesemwa na wataalamu wengine, bilfathi ismun lilmayit, tukitamka janaza ni maiti, wa bilkasri ismun lima yuhmalu alayhi, yani annash, na kwa kasra ni jina la kile kitanda anachobebwa maiti juu yake, ndio hilo jeneza Kiswahili eh? Qala wa yanbaghi lilinsani an yatadhakkara almauta wa nihayatahu fi hadhihi dunya, inampasa mwanadamu ayakumbuke mauti na aukumbuke mwisho wake katika hii dunia. Na katika sababu kubwa za kifo, mnajua ni nini? Katika sababu kubwa za kifo ni uhai. Yani sio kuumwa, ni kuwa hai. Yani madamu wewe uko hai, wewe utakufa tu. Ndicho ninachomaanisha. Madamu uko hai, hii inatosha kuwa ni sababu ya wewe kufa. Si uko hai au unataka ubaki milele hapo? Kwa hiyo sababu kubwa ya kifo ni uhai wako. Utaenda tu, yani furukuta utakavyofurukuta, sayati alayka zaman takunu khabaran min al-akhbar. Zitafika zama na wewe utakuwa simulizi tu, kama ambavyo sasa hivi kuna watu tunawasimulia, wako matajiri waliopitiliza, wako maskini, lakini watu wanaondoka mwisho wa siku. Qarun huyu ambaye alivuma wakati wake kaondoka, yani sijui kazikwa na nani, ardhi imemmeza tu yenyewe. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Wewe unafikiri ingekufa kifo cha kawaida, hilo jeneza lake kama ni la mbao, sijui ingekuwa linatumia remote gani? Lakini Allah akamdidimiza na mali zake, yani fama kana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin, hapakuwa na mtu yoyote wa kumtetea. Watu wanaangalia hivi, ardhi inameza mpaka katoweka. Na huyu kisirani mwingine Firaun. Firaun alikuwa mfalme, alikuwa na jeuri ya uchumi na mamlaka, lakini kenda kafa maji baharini, furukuta furukuta wapi? Akaambiwa hapa ndio mwisho wako Firaun. Kapotea. Yale makasri na majumba aliyoacha Banu Israila, wale waliokuwa wanadhalilishwa wakawa ndio wanawatumia. Wahakadha dunia. Kuna watu unajua hawapendi kusikia habari za kifo. Yaani kifo wewe upende usipende, wewe utakufa tu. Kwa hiyo usijitie hamnazo. Cha muhimu ni kujiandaa kwa ajili ya maisha baada ya kifo, sio kwa ajili ya kifo. Yaani muda tunaokufa ni muda mdogo. Yaani kile kifo chenyewe muda wake ukifika ni muda mdogo. Kuna anayekufa siku nzima. Yaani kwa siku nzima wewe wafa tu, malaika wapambana na wewe, hayupo. Ni muda mchache tu. Unaweza ukapata uchungu, lakini muda wa kutoa roho ni muda mchache, khalas. Sasa kinachofuata baada ya hapo ndio cha kuliza. Wengi sisi tunalia tunapoondokewa na ndugu zetu. Yaani kinachotuliza ni kifo. Kifo sio cha kuliza jamani. Yaani kinachotakiwa kukuliza ni maisha baada ya nini? Maisha baada ya kifo. Kweli umeondokewa na unayempenda, lakini huyu unayempenda huko anakoenda pata kuwaje? Kuna watu katika hii dunia wanaishi kama vile ndio wameshafika, sijui akili zao zinakuwa ziko wapi, na wengine wanaitwa wasomi. Yeye ni mtu anatasarraf kwa uhuru wake, hajui kuna Mungu, hajui kuna adhabu, hajui kuna neema huko mbele ya safari, anaona ndo ameshafika. Hapana, tukumbuke mauti, kwa sababu kukumbuka mauti ni sababu pia ya kumfanya mtu ajishepu vizuri katika hii dunia. Na kila mtu jamani ataondoka. Kilichopo ni kuwahi na kuchelewa kidogo. Yaani na kuchelewa kidogo maana yake ni muda tu utakuwa hujafika. Wapo wenzetu wameshatangulia, sisi tumechelewa kidogo kwa sababu muda wetu ndio unakuja. Na mara nyingine tunapambana katika kujiimarisha kwenye hii dunia, Ambayo ukiondoka ndio umeondoka yani. Na huko mbele tunajisahau kupandaa, ambapo ukipiga mahesabu tu ya maisha ya kaburini, hakuna anayejua kaburini atakaa miaka mingapi, na kizaazaa kinaanzia baada ya kufariki tu, shughuli yako inaanzia hapo. Kama mwema utaneemeshwa, kama muovu cha mtema kuni utakiona. Nasallallahu salama. Mara nyingine unatakiwa utafakari, tangu mtume amekufa ni zaidi ya miaka 1400, zaidi ya miaka 1400 yuko kaburini. Ukifikiria hizi karne na karne, kama mtu alikuwa muovu, yani anateseka kiasi gani? Na mimi na wewe tutaondoka, hatujui pia huko chini tutaishi muda gani. Sababu kiama kweli kipo karibu, lakini karibu yenyewe sio ya kihivyo. Kweli kiama kipo karibu, lakini kuna mchakato. Kwa hiyo ukidondoka leo utakaa miaka mingapi huko chini? Allahu a'lam. Qala wa yanbaghi lilinsani yatadhakkara almauta wa nihayatahu fi hadhihi dunya, inampasa mwanadamu ayakumbuke mauti na mwisho wake yeye mwanadamu katika hii dunia. Fayasta'idda lidhalika bil'amali salihi watazawwud lilakhirah, ajiandae kwa hilo kwa ajili ya matendo mema na kuchukua zad. Zadi ni pamba Kiswahili. Zad sio zawadi, eh? Zawadi ni kitu ambacho unachukua ili akatumie mwingine, si ndio inaitwa zawadi? Au kuna anayejinunulia zawadi? Umekwenda safarini huko, umeacha familia, siku unakuja unaangalia vizawadi, bi maana ukifika unakabidhi familia yako. Kwa hiyo kile unachochukua ili ukatumie mwenyewe mnakihitaji Kiswahili masrufu, eh? Watu wa zamani waliokuwa wanasafiri kabla ya lami, lazima uwe na masrufu. Mfano wa maneno hayo. Kwa hiyo lazima mtu aandae masrufu kwa ajili ya safari hii. Ni safari nzito hii. Qala wat-taubati min al-maasi, lakini pia mtu atubie kutokana na maasiya, wal khuruji min al-madhalim, na kujitakasa kuhusiana na yale aliyodhulumu. Kama umedhulumu mali ya mtu, rudisha baba. Hii dunia utaondoka na sanda tu. Yaani hata ukivalishwa suti hazina kazi. Hata wakikutilia dhahabu hazina kazi. Yaani ni wewe kama wewe. Kwa hiyo kama Allah kakujalia mali, wekeza bana, utaondoka. Allah kakujalia elimu, wekeza kwenye hiyo elimu uliyojaliwa. Yaani unajua kila mmoja anafanyiwa wepesi kwa njia tofauti na mwingine. Si mnaona tulivyo hapa? Yaani kuna kazi unaweza ukaifanya wewe ikakuingiza peponi, mimi siwezi. Na kuna jingine naweza nikalifanya mimi ikawa ni sababu ya kuingia peponi, wewe huliwezi. Na hivi ndivyo ambavyo Allah kawaumba waja wake. Kwa hiyo using'ang'anie kusimama nafasi ya mwenzako. Hapo ulipo kuna milango mingi unaweza ukapita kwa ajili ya kuijenga akhira yako. Hakuna mtu hata mmoja awe na hali duni atakavyokuwa, hana namna ya kuitafuta akhira kwa hali yake. Hata ukiwa maskini, subra inakutosha kuingiza peponi. Dhiki unazopitia, matatizo unayopitia, subra inatosha kuingiza peponi. Kama ambavyo dhiki zako pia zinaweza zikakuingiza motoni. Kuanza kulaumu, mimi mcha Mungu lakini naumwa, mimi mcha Mungu lakini sina hela, yaani Mungu ananichukuliaje? Kuna mijitu mihuni tu huko, haina ibada, haimjui Mungu, inaishi vizuri. Mimi fajiri na swali jamaa, dhuhuri hainipiti, qiyamul laili, kwa nini naishi hivi? Mungu mimi nimekukosea nini? Yaani kwani umaskini ni kumkosea Mungu? Sasa ukishafikia hatua hii, huu umaskini utakuponza wewe. Ule wachuya fi dunia wal akhirah. Vumilia. Pambana kuendelea kutafuta riziki ya halali, kama Allah akakuandikia uwe nazo utakuwa nazo tu. Mungu halaumiwi, anakujua kuliko unavyojijua. Kwa hiyo alipokuweka ndio sawa kwa wakati huo. Pambana na hali yako, eh? Kama tajiri, tumia fursa ya utajiri kuinunua pepo. Kama maskini, tumia fursa ya umaskini kuitafuta pepo. Sababu kila hali ambayo mtu anakuwa nayo ni mtihani jamani.
Ukiwa mjinga mtihani, ukiwa msomi mtihani, ukiwa tajiri mtihani, ukiwa maskini mtihani. Kila hali ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wabalawnahum bilhasanati wassayiati la'allahum yarji'un. Kwa hiyo ala kulli hal, fursa hii ya maisha ya dunia iwe ni fursa ya maandalizi kwa ajili ya kesho akhira. Allah tujalie mwisho mwema. Jamani, hamuitikia hata amin? Au uchuro huu mnahitaji uchuro, uchuru sijui uchuro eh? Maana mara nyingine ukizungumzia mauti, nyamaza nyamaza, si mtu akafa bure. Yaani tutakufa tu hata tusipozungumzia kifo. Ukisema jamani, nataka niache wasia, kwa nini tena unahisi unataka ufe? Ni utaratibu wa sheria. Qala wa tusannu iyadatu almaridhi wa tadhkiruhu at-taubata wal wasiya, ni sunna kumtembelea mgonjwa na kumkumbusha tauba na kuacha wasia. Fa idha ihtadara yusannu talqinuhu, anapohudhuriwa mtu na kifo ni sunna kumlaqinisha shahada, talqin ambayo ni la ilaha illa Allah. Wa tawjihuhu lilqibla, hapa kuna mstari hapa, na kumwelekeza qibla. Hakuna sharti la kumwelekeza mgonjwa qibla au kumwelekeza aliyekufa qibla, Uislamu wake unamtosha. Qala fa idha mata sunna taghmiduhu, fa idha mata sunna taghmidu, yani taghmidu al-ainain, anapokufa ni sunna kumfumba macho, sababu kama alivyosema alayhi salatu wassalam, inna ar-ruha idha kharaja tabi'ahu al-basar, roho inapotoka inafuatwa na jicho. Kwa hiyo mara nyingi mtu anapokufa unakuta amekodoa macho hivi katika kuitazama roho yake wakati inamtoka, na jicho linabaki hivyo kodo. Kwa hiyo ni sunna kumfumba macho. Qala wal isra'u bitajhizi, lakini pia ni sunna kufanya haraka kumwandaa maiti, wadafnihi, na kufanya haraka pia kumzika kadri ya vile inavyowezekana. Tusicheleweshe kuzika eti twamsubiri fulani. Ndio staili za siku hizi. Ndugu yetu kafa, hatuziki. Kuna ndugu yetu mmoja atoka Marekani, katoka mbali huyu. Sasa tukizika kabla hajafika atajisikiaje? Ala, ajisikieje na mtu ashakufa? Hivi mnajua kuna masahaba walikuwa wanazikana mtume ajui. Anakuja kushangaa fulani yuko wapi, anaambiwa alishakufa, tulishamzika. Na mtume yuko Madina. Mtume alayhi salatu, tunacheleweshana eti kuna ndugu yetu mmoja anatoka Saudia, tunamsubiri. Huyu ndugu atakuja kuzika mwenyewe au atashirikiana na wale waliopo? Watu wazike, ndugu akija ataungana na sisi kwenye msiba. Hili ni takwa la kisheria jamani, eh? Hili ni takwa la kisheria. Au kuna maiti aliyesubirishwa ndugu afike akafufuka? Hayupo. Kama akafufuka manake alikuwa hajafa huyo, tulihisi tu alikuwa amekufa. Kuna mama mmoja katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anafagia msikiti, anafanya usafi pale. Ile mama alifariki usiku, masahaba akaenda kumzika. Siku kadhaa zimepita, Mtume anauliza yuko wapi yule mama? Ah, ashakufa zamani, tulishamzika. Mtume akasema halla adhantumuni, kwa nini hamjanitaarifu? Ya Rasulullah, usiku tumeona labda unapumzika tusikukere, na hii ni fardhu kifaya, tumeenda kuzika. Akamwambia dulluni ala qabriha, nionyesheni kaburi lake. Akaonyeshwa kaburi, akaenda kumswalia kule salatul janaza. Na katika alisra bi tajhizi almayit wa dafnihi, hapa pia linaingia katazo la kusafirisha maiti bila ya sababu kisheria. Na kuna mikoa tuko vizuri, tunapenda maiti, mnajijua wenyewe, na mimi pia nimo katika wanaotoka mikoa inayopenda maiti. Waweza ukaumwa wewe, inahitajika 50,000 ili utibiwe, hakuna kukusaidia, kufa sasa.
Ndugu watakodisha kosta ya 700,000, tena sio moja, mbili, tatu, nne, wanakwenda kukuzika. Jamani, hizi ni akili kweli? Ndugu yenu anaumwa, mnajua jamani, hali ngumu, kafa tu. Kosta mayai, maana kosta za msiba zote zinakuwa mayai. Watu wanakwenda kuzika. Ukiuliza gharama mwisho wa siku milioni 3. Milioni 3 na ndugu yenu kafa kwa sababu ya 50,000. Kuna kitu kitakuwa hakipo sawa hapo. Kwa hiyo kama tulikuwa tuna hela ya kuwekeza, tuwekeze kwenye afya mpaka ziishe, afe sasa. Na madamu katika mji aliyokufa wako ndugu zake wako mzika, wazike. Japo kwa mazoea ya watu jamani, hili bado gumu. Lakini tunatakiwa tuendelee kuhimizana na kukumbushana, na alhamdulillah kila uchao jamii inazidi kuelewa na kuna mabadiliko makubwa kwa hakika. Hatujui sisi wengine tukifa itakuwaje. Kwa nyinyi mtakuwa kuwa hai, ndugu zetu watakuja kuwadai. Lakini wasia wetu mtuzike pale tulipofia, insha Allah. Huu ndio wasia. Na kama atakuja mtu adai mwili, mtamwambia bana, huyu alisema azikwe atakapofia, madamu kuna Waislamu wenzake. Akibisha msipambane, mwachieni apambane nalo. Hakuna haja ya kumwagana damu, au sio alhabshi? Muhimu wasia huu kila mmoja autoe, hata kwa mkeo mwambie. Tena kama unajua ndugu zako ving'ang'anizi watakuja kukuchukua, mwambie kabisa. Ikiwezekana acha maandishi, nikifa nizikwe mji niliofia. Ndugu akikaidi, wewe huna dhima. Sawa sawa, lakini walio hai wapambane kadri ya uwezekano, ikishindikana basi خلاص. Kwani jamani, kwa hii Tanzania mnafikiri ni mkoa gani bora zaidi ili watu wakazikwe huko? Kwa Tanzania hii ni mkoa gani mnahisi ni karibu na peponi? Kuna ardhi wema waliotangulia walikuwa wanaomba wafe huko, watu wanaomba wafe Madina. Tanzania wapi jamani? Tena sio kusafirishwa, kufa. Mtu anaomba afe huko kwenye watu wa kheri, azikwe karibu na wao. Leo mtu anakufa Arusha, anapelekwa Tanga. Tanga kuna nini zaidi ya bahari ambayo itakaushwa hiyo siku, itatiwa kibiriti. Mtu anafariki hapa, anapelekwa Dodoma kwa jasho na damu tena. Na hii ndio inatengeneza ule utaratibu wa kuzikana kifamilia, na inaleta changamoto kwenye familia zilizochangana, wachanganya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kuna kitu kinaitwa makaburi ya familia. Muislamu hapa, asiyekuwa Muislamu hapa. Kwa nini familia moja? Hakuna utaratibu wa mazishi. Hakuna kitu kinaitwa makaburi ya familia, ni makaburi ya Waislamu. Inawezekana familia mkaanzisha, na kama ardhi kubwa basi Waislamu watakuwa wanazikana hapo. Inawezekana nyinyi wana familia, mmoja wenu katangulia mbele ya haki, mna kipande cha ardhi, jamani tuzike hapa. Familia tutazikana hapa na wengine watazikana hapa katika Uislamu. Kuna baadhi ya maeneo katika athari za makaburi ya familia, wenyewe wanachagua mwezi, kila mwisho wa mwaka familia nzima inakwenda huko. Katika vitu wanavyofanya kusafisha makaburi, kumwagia maji makaburi, kuwaombea ndugu zao waliopo pale, Inakuwa kama vile haulu fulani hivi. Jamani, kaburi sio garden. Kaburi sio garden. Mazingira ya makaburini yanaweza kusafishwa ili watu wapate wepesi wa kuendelea kuzika. Sawa sawa, Kama kuna miba, kama kuna mamiti makubwa, tunaweza kusafisha mazingira ili tupate wepesi. Tunaweza kusafisha mazingira ili ijulikane hapa nini ni makaburi. Lakini unaweza ukaingia makaburini, mazingira mazuri, ndugu wanakwenda kulimia kaburi la mama yao na dada yao, wanamwagilia maji. Yale maji yanamwagiliwa ili iweje yani? Paka poe poe kule chini. Haya maji ya juu hayana kazi. Yaani unyevunyevu wa udongo au ukavu wa udongo Hauathiri chochote katika maisha halisi ya maiti. Yani kama ni waheri, hata kama kazikwa ardhi ya jangwani karibu na petroli huko, ataendelea kuneemeka. Kama muovu, hata kama kazikwa kwenye tope ya baridi, ataendelea kuteseka. Haya, siku hizi Waislamu nao wana utaratibu wa kwenda kutembelea makaburi wakaweka na mashada. Makaburi ya Waislamu yana mashada bana, mashada kabisa, maua yale. Tunakwenda kutembelea makaburi, limewekwa ua. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Haya yote si katika mafunzo ya dini jamani. Kama tuna cha kumzawadia maiti tumuombee. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Baba yako mama yako mtolee sadaka. Wajali wale aliokuwa anawapenda katika marafiki zake na jamaa zake. Maana katika wema kwa wazazi wako ni pamoja na kuwajali marafiki wazuri wa wazazi wako. Babako alikuwa na besti yake pete na chanda, walikuwa wanapendana kwa ajili ya Allah. Mzee ametangulia, lakini rafiki yake yupo, mfanyie wema huyu rafiki yake mzee wako. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya Bi Khadija kufariki, katika wale aliokuwa anawatendea wema, ambao una maana ya kumtendea wema Bi Khadija ni kuwajali rafikize, mashosti zake Bi Khadija. Anaweza pakachinjwa akasema huu mguu mpelekeni Bi fulani. Ni nani? Alikuwa rafiki yake Khadija. Ni katika wema huo. Sasa leo watu wamejitia shughuli, na ukizipinga unaonekana we hujali. Haya, bora salama. Almas'alatu alula, jambo la kwanza, nukta ya kwanza katika swala ya jeneza, hukmu ghasli almayiti wa kayfiyatihi au wa kayfiyatuhu. Taban kwenye salatu aljanaza tutazungumzia mambo mbalimbali, kuanzia kumwosha maiti, kumkafini, kumswalia mpaka kumzika. Hukmu ghasli almayiti wa kayfiyatuhu, hukmu ya kumkosha maiti na namna ya kumwosha maiti. Jambo la kwanza, hukmuhu, hukmu ya kumwosha maiti. Qala ghaslu almayiti wajibun, kumwosha maiti ni wajib, yani haki ya maiti juu ya wale walio hai katika ndugu zake katika imani. Liamrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihi, kwa amri ya Mtume, Mtume kaamrisha hivyo. Kama fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi almuhrim alladhi waqasathu naqatuhu, kama alivyotoa maelekezo na maagizo alayhi salatu wassalam kwa yule mtu aliyekuwa amehirimia hija lakini akafa kwa kupigwa na mnyama wake. Bwana Mtume akasema ighsiluhu dhima'in wa sidrin, muosheni kwa maji na mkunazi. Akasema msimtie manukato wala msimfinike uso wake. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ibnatihi Zainab radhiyallahu anha, lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam wakati anatoa maelekezo alipokuwa binti yake Zainab anaoshwa, akawaambia waoshaji, ighsilnaha thalathan au khamsan au sab'a, muosheni witri mara tatu au tano au saba. Kwa hiyo kumuosha ni wajib, lakini ni alwajib wujubu alkifai. Ndio maana anasema wa huwa fardhu kifayatin ijma'an, na hii ni fardhi ya kutoshelezana kwa ijma' ya wanazuoni. Haiwezekani kafa Muislamu mmoja sote tunataka kwenda kumuosha, ni wajibu. Tukiacha sote tunapata madhambi, lakini wakipatikana wawili watatu wa kwenda kumuosha, khalas, wao watapata thawabu na sisi wengine itakuwa tumesalimika, hatupati madhambi. Kwa hiyo hukumu ya kumuosha maiti ni wajibu taban, pale ambapo inawezekana kumuosha. Kama haiwezekani hata kumtayamamisha, tutamtayamamisha. Kama pa kutayamamu hapapo, basi khalas. Na tutakuja kuona utaratibu wa kumwosha, ndio nukta inayokuja. Lakini inawezekana mtu kafa tukaupata mwili wake katika namna ambayo kule kumwosha kawaida pia haiwezekani. Tutafanya kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo, hata kwa kumwagia tu maji labda kama ukimshika hivi tuseme ngozi inabambuka kwa mfano, unaweza ukamwagia hata maji hivi ikawa khalas. Kama inashindikana hata kumtayamamisha.
Kaifiyatul ghusli, namna ya kukosha maiti. Yanbaghi an yakhtara litaghsili almauta man huwa thiqatun adlun arifun bi ahkami alghusli, au yanbaghi an yukhtara, inapasa achaguliwe kwa ajili ya kukosha maiti mtu ambaye ni thiqa, muadilifu, mtu anayeaminika, muadilifu, anayejua hukumu za kumuosha maiti, yani anayejua namna ya kumuosha maiti. Wayuqaddamu fi at-taghsili alwasiyu, anatangulizwa katika kuosha yule aliyetolewa wasia kwamba mimi nikifa bana nioshwe na fulani na fulani. Kwa hiyo huyo fulani ndio anayetangulizwa. Thumma alaqrabu falaqrab, kisha wakaribu wakaribu katika ndugu na jamaa. Kalabi waljaddi walibni, mfano baba, babu, mtoto. Idha kanu arifina bi ahkami alghusli, kama wanajua hukumu ya kumwosha maiti, yani namna ya kumwosha maiti. Na hakika kila waoshaji wanapokuwa wa karibu, ndiyo stara inakuwa kubwa zaidi kwa maiti kuliko wanapokuwa wa mbali. Japo katika masharti ya kupata hiyo jazaa, sababu kumwosha maiti ni ibada na malipo yake ni makubwa, lakini kwa mujibu wa dalili wanazuoni wanasema malipo yatapatikana kwa masharti makuu mawili. Sharti la kwanza, ihtisabu al-ajri, kutaraji malipo kwa Allah, yani mtu afanye hivyo kwa ajili ya Allah. Na sharti la pili, antastura ala almayiti uyubahu, umstirie maiti aibu zake utakazoziona. Sasa kama wanaomuosha ni ndugu, kama hata wakiona aibu sidhani kama wataitangaza, japo katika hali ya kawaida hata watu baki huwa hawatangazi aibu za maiti, lakini linaweza likatokea. Inawezekana mtu hatangazi, lakini akabaki kwamba da, yule jamaa si mchezo. Ndani ya nafsi yake tayari atakuwa ameweka dosari. Na hii pia ni sehemu katika kuibeba aibu ya maiti, ile kwamba kubaki katika nafsi yako kwamba fulani fulani fulani, kwa sababu ulimuosha. Unatakiwa uoshe ulichokiona, ukiache huko huko. Kwa hiyo wanatangulizwa jamaa kama watakuwa wanajua namna ya kuosha. Qala wa illa qaddima ghayruhum mimman huwa alimun bidhalika, kama hana katika ndugu ambao wanajua kuosha, watatangulizwa wengine wale ambao wanajua. Qala warajulu yughsiluhu arrijal, na mwanamme anaoshwa na wanaume wenzake. Wapo ambao walishawahi kuosha maiti hapa, si ndio? Wengine waoga, mtu anaweza akafiwa hata na kakake, bana kosha, mimi naogopa kumtazama maiti. Huo uoga hautakiwi kufika huko, na wewe pia utakuja kufa. Watu wakiogopa utaoshwa nani? Kwa hiyo kuna vitu hakika sio vya kujiweka nyuma nyuma. Mara nyingine unatakiwa uingie hata kwa ajili ya kumsaidia mwoshaji, unamchotea maji na wewe unaendelea kujifunza pale. Kama mtu asiingie kwenye kuosha kama hakuna haja, kama haitajiki, kama hana kazi ya kufanya, kwamba yupo tu anaangalia, hapana. Warajulu yughasiluhu rijal, mwanaume ataoshwa na wanaume wenzake. Walmar'atu tughasiluhu nisa, na mwanamke ataoshwa na wanawake wenzake. Walikulli wahidin min az-zawjayn taghsilu al-akhari, lakini inafaa kwa wanandoa mmoja akifariki kukoshwa na mwenzake. Kafariki mke, inafaa mume kumuosha mkewe. Kafariki mume, inafaa mke kumuosha mumewe. Inafaa kwa wanandoa, ndo inafaa kuchanganya jinsia, yani mwanamke anaweza kuoshwa na mwanamume ambaye alikuwa mumewe kafa ndani ya ndoa, sawa sawa. Yani mmoja wao kafa yakiwa mahusiano ya ndoa bado yapo, sio wa zamani kwamba alishawahi kumuoa huyo wakaachana miaka 9 iliyopita. Hapana, huyu haitwi tena mke. Walikulli wahidin min az-zawjayn taghsilu al-akhari, na inafaa kwa kila mmoja kati ya wanandoa wawili kumuosha mwingine. Farrajulu yughsilu zawjatahu walmar'atu tughsilu zawjaha, mwanamme anaweza kumkosha mkewe na mke anaweza kumkosha mumewe.
Walikulli min arrijali wan nisa'i taghsilu al-atfal duna sinni sabi'a, na inafaa bila kujali jinsia, wanawake au wanaume, kumuosha mtoto mdogo ambaye ni chini ya umri wa miaka 7. Inawezekana akawa wa kike akaoshwa na wanaume, mtoto mdogo, akawa wa kiume akaoshwa na wanawake. Chini ya miaka 7 inafaa. Qala wala yajuzu lilmuslimi rajulan kana au imra'atan taghsilu alkafiri, na wala haifai kwa Muislamu aye mwanamme au mwanamke kumuosha asiyekuwa Muislamu, kumuosha kafiri. Wala hamla janazatihi wala takfini, wala haifai kubeba jeneza lake wala kumkafini, wala salata alayhi, wala kumswalia. Walau kana qariban, hata kama atakuwa mtu wake wa karibu, kaladhi wal um, mfano baba au mama. Allah amekujalia wewe umeslimu, mzazi wako amefariki akiwa si Muislamu, haifai wewe kumuosha. Sijui wao wanaoshana au vipi, Allahu a'lam. Haifai kumuosha, kubeba jeneza lake, kumkafini wala kumswalia. Hakunaga hivyo vitu. Taban kila mtu anashughulikiwa na watu wa dini yake. Jina Muislamu atashughulikiwa na Waislamu wenzake, asiyekuwa Muislamu atashughulikiwa na watu wa mila yake. Lakini ikitokea kuna ambaye hakuwa Muislamu amekufa na hakuna watu wake ambao labda watamzika, yani wamesusa mfano au sisi Waislamu hatutakiwi kuacha huo mwili juu ya ardhi. Tutakwenda kuchimba shimo, tutaufukia hivyo hivyo, yani tutambeba tukamfukia. Hatuswalii, hatuoshi, hatukafini, tunaenda kufukia kwa ajili ya kuutoa mwili juu ya ardhi na kuweka chini ya ardhi ambapo ndio mahala pake baada ya mtu kufariki. Hii ni pale ambapo kutakuwa kuna asiyekuwa Muislamu amekufa na hana wa kumzika, tuliopo labda ni sisi tu Waislamu, tusimwache juu ya ardhi, tumfukie. Na huenda hili ndio lile ambalo Mtume alayhi salatu wasalam alimuelekeza Ali ibn Abi Talib baada ya mzee Abu Talib kufariki. Ali ibn Abi Talib akaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, inna ammaka ad-dal qad halaka, yule ami yako ambaye amepotea ashakufa. Bwana Mtume akamwambia, idhhab fawari, nenda ukamfukie, nenda ukamfukie. Lakini katika hali ya kawaida haifai kumuosha kafiri, kubeba jeneza lake, kumkafini wala kumswalia. Sasa wengine baadhi yetu sisi tunashiriki katika tashyi'ul jinaza, kusindikiza jeneza. Jamani, kusindikiza ni ibada, tuelewane eh? Kusindikiza maiti ni nini? Sasa wewe wakati unasindikiza maiti ya yule ambaye si Muislamu, kawaida wewe unahisi unafanya nini hapo? Yani sio ibada eh? Ni jinsi tu ya kuamiliana na watu, huyu ulikuwa naye karibu hivi na hivi, pamoja na lakini kuna vitu vigezo na masharti kuzingatiwa. Kama ni dini, dini inasema hivyo. Kama unafuata maelekezo mengine tena utajua hayo maelekezo yanasemaje. Lakini hata kusindikiza la yajuz, sababu kusindikiza jeneza katika Uislamu si ni ibada, na miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ittiba'ul janaiz, kusindikiza jeneza. Kwa hiyo unaposindikiza uko kwenye ibada, unaposwalia upo kwenye ibada, unapozika upo kwenye ibada. Ndio maana yamekatazwa haya kumfanyia asiyekuwa Muislamu. Hakuna ubaya kumpa mtu pole anapofiwa, lakini ni pole ambayo maneno yake pia yanatakiwa yazingatie utaratibu wa sheria. Siku hizi mitandao imekuwa ndio mwalimu wetu, na haya tunayasema sana, yani anayekufa asiyekuwa Muislamu, na unajua kabisa huyo hakuwa Muislamu, lakini na wewe pia unasema akapumzike kwa amani, akapumzike kwa amani, au kupumzika kwa amani, au kwenye amani, rest in peace.
Rest in peace. Mimi huwa naulizaga which peace? Hiyo ambayo unamuombea aka rest in. Unajua huyu hakuwa Muislamu eh? Alafu akapumzike kwa amani. Amani gani unakusudia yani? Aingie peponi sio? Au sababu kama asiyekuwa Muislamu ataingia peponi, wewe kuna haja gani uwe Muislamu? Kama pepo inapatikana nje ya Uislamu, wewe kuna haja gani utabike hivi huko msikitini? Kwa hiyo rest in peace, tusiwe tu watu wa kukopi na kupesti. Maana ukiingia kwenye mitandao utakuta kina Mahmudu, kina Ali, kina Faisal na wao RIP. Rest in peace. Aliyekufa ni somebody fulani ambaye si Muislamu. Kwa hiyo inawezekana ukampa mtu pole, jamani poleni kwa kufiwa, Allah awape subra. Hakuna ubaya maneno haya. Lakini kuanza kumwombea aliyekufa na si Muislamu, Allah amrehemu, amsamehe madhambi yake, amtie peponi. Pepo gani wewe? Watu huwa wanaombea pepo gani hawa watu? Tuache waseme wenyewe kwa wenyewe kwa mujibu wa imani zao, eh? Lakini sisi imani zetu haturuhusu. Imani zetu haziruhusu hayo. Naomba niweke msisitizo kwenye hili. Haya mambo yanakwenda kiibada, kwa hiyo tuzingatie utaratibu wa ibada. Kumwombea mtu janna ambaye kwa imani yako unajua haingii peponi, kwa imani yako, kwa imani yake yeye mwenyewe atajua mwenyewe, lakini kwa imani yako unajua huyu haja akamilisha masharti ya peponi yale ya ujumla, basi Allah ampe kile anachostahiki. Kama unaona hakuna budi kuomba, Allah ampe kile anachostahiki. Lakini rest in peace, mi bado naona ni kama vile unamwombea mtu rahma, maghfira, unamwombea mtu pepo. Nimeelewa hivyo kwa haraka haraka. Kama itakuwa ina maana tofauti, basi mtanambia ili tuone uhalali wake umekaaje. Qala wa yushtaratu an yakuna alma'u alladhi yughassalu bihi almayyit tahuran mubaha, na ni sharti yale maji ambayo maiti yanaoshewa yawe maji safi yanayofaa kutumika, maji safi ambayo yanaweza kutumika kwenye kujisafisha na yanayofaa kutumia. Wa an yughassal fi makanin masturin, lakini pia aoshwe sehemu iliyostirika. Mara nyingi unakuta chumbani au ukienda misikitini kuna sehemu imeandaliwa kwa ajili hiyo. Wala yanbaghi huduru man la alaqata lahu bitaghsili almayyit, wala haifai kuhudhuria kwenye kuosha mtu ambaye hana mahusiano na uoshaji wa maiti. Kwenda tu kutazama, hapana, sio sehemu ya maonyesho. Awe anahitajika kwa shughuli moja au nyingine, ndio ataingia hapo, kwa sababu kinachohitajika ni stara zaidi kadri ya uwezekano. Ndio maana tutakuja kuona katika sifatul ghusli, namna ya kuosha maiti. Haoshwi akiwa kavuliwa nguo hivi, zile nguo alizovaa atavuliwa, lakini wakati tunamvua tumeshamfinika shuka, tunamvua kwa ndani, eh? Sawa sawa. Wakati tunamuosha pia tunamuosha kwa ndani, sio tumemvua nguo zote amekaa hapo juu ya sinki, hapana. Tutamlaza sehemu tunayomuoshea, kama ni kitanda cha kawaida au, lakini tutakuwa tumemfinika nguo inayomstiri mwili mzima, tunamuosha kwa ndani. Tutakuja kuona tutakapofika kwenye kipengele cha sifatul ghusli, namna ya kumuosha maiti. Leo tuishie hapa ambapo tumezungumzia hukumu ya salatul kusuf. Tulipoanzia tumeelezea maana ya kusuf na hikma, tukazungumzia hukumu ya salatul kusuf ambayo tumeona ni wajib, swala ya kushikwa kwa jua au mwezi. Wakati wake ni pale jua au mwezi vinaposhikwa mpaka kuachiwa. Namna ya kuswali swala hiyo ni raka mbili, kila raka moja ina rukuu mbili na sijida mbili, na tumeeleza namna yake kwa mapana. Kisha baada ya hapo tukaingia kwenye swala ya jeneza na hukumu zinazohusiana na jeneza. Tukaona maana ya jeneza na yale ambayo mwanadamu inampasa katika maandalizi. Alafu tukaanza na kipengele cha kwanza, hukumu ya kumuosha maiti na namna yake. Tukaona kumuosha ni fardhu kifaya, na namna ya kumuosha pia imeelekezwa kwamba mtu anatakiwa aoshwe na jamaa zake wa karibu madamu anajua kuosha.
Wa ila watatafutwa wale wanaojua kuosha, hata kama si jamaa. Mwanamume anaosha na wanaume wenzake, mwanamke wanawake wenzake, isipokuwa kwa wanandoa au mtoto mdogo ambaye hajafika miaka 7. Na wala haifai kwa Muislamu kumkosha asiyekuwa Muislamu, kubeba jeneza lake, kumkafini au kumswalia, hata kama ni mtu wake wa karibu. Na maji ya kuoshea maiti yanatakiwa yawe maji masafi, na maiti aoshe sehemu ambayo kuna stara, na yule ambaye hahusiki na kuosha basi asiingie chumba cha kuoshea maiti wakati maiti anaoshwa. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea kusoma vipengele vingine tukiwa bado tuko katika swala ya jeneza. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.